Karibu tena mpenzi mtazamaji, tumetoka break then tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo iko mezani. Mada yetu inasema kwamba nini chanzo cha usaliti? Nini chanzo cha usaliti? Tuende moja kwa moja kwenye maelezo na kukujulisha. Chanzo cha usaliti ni nini? Sababu gani zinasababisha? Nini kifanyike? Ufanye nini? Nikiwa na Thinki atakuelewesha, atakujulisha pamoja nami, tutakuelimisha, tutakujulisha, tutakufahamisha mpenzi mtazamaji. Thank you, Aida. Unaelewa nini kuhusu au unajua nini chanzo cha usaliti kinasababishwa labda na kitu gani au kitu ambacho kinasababisha watu kuachana, kutengana, kusalitiana, yani mafarakano.
Okay. Mi nafikiri kitu kikubwa cha kuanza kumweleza mtazamaji wetu ni hili neno lenyewe usaliti ni nini.
Ndio.
Tukianza hapo kwenye neno la usaliti ambalo ni neno pana sana. Kuna watu wanasalitiana kwenye mahusiano, kwenye kazi na kwenye mambo mengine kulingana na makubaliano yao. Lakini tukija kwenye hii maana halisi ya mahusiano ya kimapenzi ni kile kitendo cha mtu kutoka, yani kumwacha mtu ambaye yuko naye ndani ya mahusiano na kwenda kufanya mambo yale kufanya vile vitendo vya kimapenzi na mtu mwingine bila yani kificho, yani kificho anaiba kwa ajili ya yani lengo kubwa ni kujinufaisha yeye, yani hamwangalii huyu anayemwacha, ila ni kujinufaisha yeye kwa faida zake, umeona kwa tamaa zake.
Bila ridhaa anaiba. Anakuwa kama anachepuka.
Kwa hiyo ndo maana halisi ya usaliti.
Ya usaliti.
Na tukija kwenye pointi yako kwa nini usaliti, umeuliza kwamba watu wana chanzo cha usaliti.
Chanzo, sababu ambapo kinapelekea mtu na usaliti.
Sababu ziko nyingi sana, sababu ziko nyingi sana, lakini nilikuwa nina sababu chache ambazo nilikuwa nimeziandaa kwa ajili ya kuja kueleza watazamaji wetu kuhusiana na hizi sababu za chanzo cha usaliti hasa ni nini.
Yeah.
Kitu cha kwanza kabisa ni kutoridhika. Kutoridhika na mwenza wako. Umeona?
Kutoridhika mwenza wako.
Kutoridhika na mwenza wako. Yaani, na hii inatokea sana kwenye mahusiano machanga, wale watu ambao wamekutana ndio wameanza mahusiano. Unajua unapokutana na mtu hivi, unaanza kuexpect vitu kabla, yani mwanzo wa mahusiano kuna vitu ambavyo wewe unaviexpect sana kutoka kwake, unavitegemea.
Ndio.
Sasa unapoendelea kuwa kwenye yale mahusiano, afu vile ulivyokuwa unavitegemea hauvikuti, ndio hapo swala la usaliti linafanya nini?
Yule mtu. Usaliti unatokea.
Linaanza. Na hasa hasa kwenye mahusiano machanga, issue ni zaidi ni yale mahaba. Kwenye mahaba pale, yani mtu anategemea dada ni huyu mtu huyu nikiwa naye chumbani kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu ukiingia naye chumbani ukakuta vile vitu havipo, una cheat sasa, ndio hapo usaliti unapoanza.
Havipo.
Lakini pia mada nani point nyingine ya pili ni kwenye imebezi sana kwenye hili tendo la ndoa kuwa kama starehe. Umeona? Sasa kwenye hili tendo la ndoa kuwa kama starehe ni kwamba anaangalia zaidi kwamba mimi nina mtu ndani. Lakini starehe kivipi? Kwamba yani lile tendo mimi nimelipa nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kiasi kwamba yule mtu anapokuwa mbali na mimi ni rahisi kucheat na mtu mwingine. Yaani mimi nikikutana na mtu wa jinsia nyingine tofauti na yangu, akili yangu inaenda kule.
Kule tendo tu.
Akili inaenda kwenye tendo. Sometimes mtu ana cheat, afu anajikuta tayari kaishafanya, afu ndo akili inarudi. Ah, nimefanya nini?
Anakuwa kama mtu ambaye anajutia sasa kwa nini amefanya vile. Lakini vile vile pia sababu nyingine pia kauli.
Pia na kauli inachangia.
Kauli hasa hasa watoto wa kike. Watoto wa kike wanapokuwa katika mahusiano mara nyingi huwa wanajisahau. Maybe mfano mwanaume amemkosea tu kidogo mpenzi wake au ni mke wake. Mwanamke sasa anaanza kuropokwa, anaanza kumjibu vibaya mtoto wa kiume mbele za watoto, anaanza kumjibu vibaya mbele za wanawake wenzie, anaanza kujibu vibaya mbele ya marafiki zake. Hiyo pia inajenga kitu kibaya kwa mwanaume kwamba hamuheshimu.
Hisia zinaenda mbali, hisia zinakata.
Anani kwamba kwa nini kwa mwanaume yani anashindwa kuna nini kumheshimu mwanamke, anashindwa kumheshimu mwanaume, anakuwa anamjibu vibaya. Lakini vile vile sio upande wa wanawake pia, hata wanaume pia mnachangia pia kwa kiasi kikubwa pia mwanamke kumsaliti kwa sababu ya gubu.
Kauli hiyo iko pande zote.
Pia gubu unakuwa unajifanya wewe ndo kidume, unakuwa yani ni mtu ambaye wa hasira hasira, mgombeza, mara ufanya hivi, unafusi vitu. Vile vile vitu pia vinachangia kwa mtoto wa kike kuona huyu mwanaume mbona hanijali, anibembelezi, hanipi vile vitu. Pia wanaume pia mnatakiwa mbadilike, hata watoto wa kike pia mnatakiwa mbadilike.
Lakini kwenye hicho chanzo cha usaliti tunakuja kuona issue nyingine yake ni muonekano.
Muonekano.
Muonekano. Yaani mtu anaweza kukutana na mtu akapenda muonekano. Sawa, wakaingia kwenye mapenzi.
Baadaye ule mtu anamchosha, yani anamkinai. Akikutana na mtu mwingine mwenye muonekano mwingine, anajikuta kaangukia upande wa pili.
Yeah.
Hiyo pia inachangia sana kwenye swala la usaliti.
Hiyo yeah. Hiyo ni
Anachoka, yani anachoka ule, yani kila ujue maisha ya mahusiano yanahitaji kila siku uwe updated. Updated, yani kila siku yani uwe na vitu vipya.
Vitu vipya.
Lakini mtu akishazoea muonekano wako wewe kila siku ni uko hivi, ni rahisi kukutana na mtu mwenye muonekano tofauti na wewe ambao unaweza ukamvutia zaidi, akachiti au akawa na yule mtu kuliko wewe.
Ndio hapa tunasema kwamba unatakiwa mtu kwanza uwe una chaguo sahihi kwa mwenzio. Yaani kama mtu ambaye kwa mfano mimi labda ndio nimemchagua Mr. Sinkiwaida kwamba ni sahihi kuwa naye Sinkiwaida. Lakini watu wengine maisha sasa hivi watu wengi wanakuwa wana tamaa.
Mm.
Ndio hilo unachosema kwamba hachagui kitu sahihi. Yaani niko naye kwa sababu ya kitu fulani, ana mali, ana gari, ana nyumba, niko naye, lakini pale pale bwana kuna vitu ambavyo yani hana.
Mm. Mm.
Mtu mwingine ambaye anavyo ndo anakuwa vile anaiba.
Mm.
Ndio kama alichosema Mr. Sinkiwaida kwamba nini, the way muonekano wako.
Muonekano.
Bwana ni ile ile Bills Africa TV ndani ya mahusiano, kipindi pendwa.
Muonekano kidogo unachangia sana.
Twende break, then tukirudi tutajua tunamalizana kitu gani. Sawa. Karibu tena mpenzi mtazamaji, tumetoka break ikiwa mada yetu ni ile ile, nini chanzo cha usaliti. Tusiende kwanza mbali, tuendelee kumalizia pointi zetu ambazo zimebakia, nini chanzo cha usaliti.
Mm.
Think Waida, hebu tuendelee wape watu wale uelimisho wajue.
Mm. Kitu kingine ambacho kinakuwa kinasababisha usaliti ni ile hali ya mtu kujiona kwamba ametengwa.
Ndio.
Hii inakujaje? Kwamba mtu anakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hana muda naye. Yaani mimi nakuwa kwenye mahusiano na wewe Jackie, lakini sina muda na wewe. Au wewe unakuwa kwenye mahusiano na mimi lakini wewe hauna muda na mimi.
Kwa ndo busy au?
Yaani inasababishwa na ubize na mwingine tu kwamba yani sijui inakuwaje hapa.
Yaani muda uko busy sana na muda kushinda hata mtu wako kwa naye.
Kushinda yani mtu wako yani humpi nafasi, yani mtu wako anakuwa hana nafasi, yani hana muda yani.
Unashindwa kutenga hata hana nafasi.
Umeona? Na sana sana wewe unakuwa unamtafuta pale unapomhitaji wewe. Lakini yeye akikuhitaji hakupati.
Unakuwa uko busy.
Umeshaelewa?
Yeah.
Sasa yule mtu anapoona ile hali afu anatokea mtu ghafla pa ambaye anamuonesha careless. Umeona?
Anamjali.
Yani anamjali, ni rahisi sana kukusaliti. Anaweza akakusaliti, sio kwamba kule anapenda, anaweza akawa anakupenda kweli wewe, lakini anakuwa anatafuta sehemu ya faraja ya kupunguza nini, yani ya kuziba lile gap lile.
Ile pengo.
Umeona? Lakini pia kuna issue nyingine ambayo ni kubwa sana, huwa inachangia sana kwenye hii issue ni ile hali ya kunani kwenye vifaa, yani visasi ndani ya mapenzi. Umeona? Sasa hivi visasi mimi naweza nikawa nimetoka huko nyuma nimeumizwa. Kasema sipendi tena. Afu anatokea mtu anakuja kuniambia bwana mimi nakupenda.
Nakupenda.
Namkubalia afu namwambia nitawaonyesha.
Kwamba unataka kwa nini kwamba unamkomoa kwa sababu kashaumizwa na mtu mwingine
Nyie yani nyie nitawaonyesha kwa sababu kwanza naenda kumfanyia kisasi mtu ambaye yeye hakufanya lile tendo.
na wala hafikirii kabisa kumfanyia
Na wala yani kwanza yeye anakuwa na wewe, anakuja kuanzisha mahusiano na wewe akiamini wewe ni mtu mwema, ni mtu bora.
mwanaume wa maisha yake au mwanamke wa maisha yake.
Umeona Lakini kwa kuwa mimi nimeshatoka na maumivu nyuma, nasema sasa mimi hawa nitawaonyesha, yani sichukulii ile kitu kwa yule alionifanyia, ila naichukulia kwa wale wote.
Hiyo inakuwa kama ndo mtu wagonjwa wa virusi wa ukimwi, baada ya kuambukizwa na mtu mwingine anataka aambukize watu wote.
Mm, mm,
Katika maisha jamani, binadamu sisi sio wanyama, tusiwe hivyo, tusiwe na visasi kama Mr.
mm, mm,
Sinkiwaida alivyosema, visasi sio vizuri katika mahusiano.
mm.
Ndio pale watu wanapigana marisasi, mtu amekunywa vidonge, mara kamwekea sumu mwenzie. Yote haya kwa sababu tu ya mahusiano jamani.
Mahusiano ni tatizo sana.
Sana jamani. Ni kile kipindi cha mahusiano, endelea kuwa nasi na tutakujuza vingi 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 vingi. Mr. Sinkiwaida, hivi unafikiri nini kifanyike ili kuweza kuepuka na haya masuala ya usaliti usaliti?
Mm. Okay. Mimi nafikiri hapa kitu cha kwanza ni tufanye kama tunawasaidia watazamaji wetu kwamba kitu kikubwa cha kuangalia sio kwamba kila mtu ambaye unakutana naye kwenye mahusiano ana tabia ya yule ambaye alipita akakuumiza.
Ndio. Mwenzie mwingine.
Hicho ni kitu ambacho inatakiwa watu wakiangalia, kwa sababu mahusiano mengi sisi tunapita mtaani tunakutana na watu wengi wakilalamika kwamba fulani alinifanyaga hivi, mimi toka hapo sipendi tena. Umeona eh?
Kwa sababu kashatendwa na mtu mwingine, kwa anajua naye ndio kwa na wewe yale yale.
Kaisha tendwa nyuma. Kwa hiyo kwa kuwa hapendi tena, kumbuka anayesema sipendi tena sio kwamba hatakuwa kwenye mahusiano.
Atakuwa
Atakuwa kwenye mahusiano lakini hapendi tena.
tena
Kwa hiyo anakuwa kwenye yale mahusiano ambayo yeye hayapi ile thamani ambayo inastahili kuwepo pale.
hayapi thamani.
Ila anakuwa kwenye mahusiano kwa sababu tu Mtu kaumbwa na hisia, anakula anashiba, basi anakuwa kwenye mahusiano lakini hayapi nafasi. Kwa hiyo kwa kuwa yeye hayapi nafasi, anakuwa na mtu ambaye kayapa nafasi. Kwa hiyo yeye anakuwa ni chanzo cha kumuumiza huyu mtu ambaye ameyapa nafasi.
Ndio ambacho pia anampelekea na mwenzia achukie naye mahusiano, naye pia asiape thamani mahusiano pia naye.
Achoke mahusiano, Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa hapa ni
Kuheshimu.
kutokufikiria, yani unapoanzisha mahusiano mapya, jitahidi sana kusahau yale maumivu uliyopita, yani ya nyuma.
Ya nyuma.
Pia kitu kingine ni kwamba hutakiwi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya stress za maumivu. Ni vyema ukiumizwa ujipe muda wa kujitathmini kwanza.
Ujipe na
Yaani kwanza jitathmini wewe, kwa nini uliumizwa? Umeona? Uone tatizo liko kwako au kwa yule aliyofanya nini?
alikuumiza.
Alokuumiza. Na ujue nitakapoenda kuanza mahusiano mapya nitaishi vipi? Umeona? Na kusahau maumivu ya nyuma ili kuepukana na hizi kero ndogo ndogo za usaliti.
Ya nyuma.
Kwa sababu ukija kuangalia sababu nyingi za usaliti ni sababu ambavyo havina msingi yani.
Vya ajabu ajabu sana.
Tamaa tamaa, sijui ndugu, yaani visababu ambavyo ukikaa ukavifikiria ni havina sababu za msingi.
Ni kweli kabisa. Ni mahusiano, watu wengi inakuwa kitu kidogo ndio kinasababisha mahusiano yaharibike. Pia tamaa sio nzuri jamani, tamaa katika mahusiano.
Lakini na pia madhara yake ni makubwa. Nafikiri tumewaambia watu msaada, lakini tumesahau kuambia madhara.
Yeah.
Madhara ni mengi sana kwenye issue ya mahusiano. Yanasababisha kama hivyo, mtu anatoka kwa sababu alisalitiwa nyuma, anaingia kwenye mahusiano mapya, hayuko serious, ni moja ya madhara.
Lakini haipo serious na mahusiano. Madhara.
Madhara mengine ni mtu anakuwa kwenye mahusiano, anatoka tayari katengeneza familia huku, anaipa shida familia kwa maana ya wale watoto. Madhara mengine ni kwamba hata wewe huwezi ukawa stable, yani huwezi ukawa stable baada ya kusalitiwa au kusaliti, kwa sababu hujua kabisa mtenda utendwa. Kwa wewe ukisaliti, basi jua huko unakokwenda utasaliti.
Lazima utatendwa na wewe mwenyewe.
Kwa hiyo na wewe ukisalitiwa huko unakokwenda, kwa sababu nyuma tabia yako ilikuwa ni kusaliti, hautokubali pale, okay, mimi sikanisaliti, ina maana ile tabia inaendelea.
Yeah. Bado inaendelea.
Pia ni sehemu ya madhara.
Madhara.
Kwa hiyo mimi nafikiri iko hivyo.
Yeah. Mpenzi mtazamaji, ni ile ile mahusiano, kipindi kizuri ambacho tunakuelimisha, tunakujuza vingi, nini kifanyike, madhara mazuri, mabaya, ni ile ndani ya mahusiano. Usisahau kutembelea YouTube channel yetu ya BILLS Africa TV kwa vipindi mbalimbali, kikiwemo pia kipindi bora kabisa kipo ndani ya BILLS Africa TV, Easter Fresh. Ulikuwa nasi Jack Lighter pamoja na Mr. Sinkwaida mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Ni ile kipindi pendwa cha mahusiano. Usisahau kutembelea katika YouTube yetu ya BILLS Africa TV pekee kwa ajili ya kujipatia habari mbalimbali. Bye bye.